Habari ndugu yangu, karibu tena katika chaneli yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Dennis Jenson. Kama ni mgeni katika chaneli hii, karibu sana. Na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kwamba una subscribe na like na share pia na comment. Pia usisahau kubofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nitakuwa na upload video mpya kuhusiana na swala zima la mafanikio. Leo kitu ambacho ningependa kushare na wewe ni hatua za kuzichukua ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Mfano saizi huna kitu, ni hatua gani basi uzichukue ili uweze kupata mafanikio katika maisha yako? Kwa hiyo leo nitaenda kushare na wewe ni hatua za msingi za kuzichukua ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, ili uweze kubadilisha maisha yako. Naenda kwanza, hatua ya kwanza. Kuwa na malengo katika maisha yako au kuwa na ndoto. Manake haijalishi saizi kwamba huna kitu chochote cha kufanya saizi, chukua karatasi, andika ni maisha gani ambayo unatarajia uje kuyaishi labda baada ya miaka 4 5 mbele au baada ya miaka 3 mbele. Kwa hakikisha kwamba unaandika malengo gani, una malengo gani. Labda mfano labda na malengo labda ya kufungua kampuni, labda na malengo ya kujenga nyumba, labda na malengo ya kuoa, labda na malengo ya kuwa na familia yenye furaha. Kwa hiyo hakikisha unaandika yale malengo yako yote, yani vitu ambavyo unavitarajia uje kuvipata hapo baadaye. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza ya msingi sana kuizingatia. Unatakiwa kwanza uandike malengo. Hata kama huna kitu chochote, andika malengo makubwa yale. Manake kile kitu ambacho unakitarajia baada ya labda miaka kadhaa mbele, labda anahitaji kufungua, labda nije nifungue kampuni. Kwa sababu gani? Ukiwa na malengo, malengo ndio yataweza kukudrive, yani kukuongoza wewe ni sehemu gani na njia gani upite. Ngoja kwanza nikupe mfano mmoja mdogo sana. Mfano labda kuna madereva wawili. Dereva wa kwanza anaelewa labda anatoka Dar anataka aende Mbeya, lakini dereva mwingine wa pili hajui anakoelekea. Maana yule dereva wa kwanza ataweza kufocus katika kuelekea wapi? Mbeya. Maana yake atatafuta njia yoyote ili aweze kufikia Mbeya. Lakini dereva huyu wa pili unakuta hajui anapoenda, maana yake atazunguka, mwisho wa siku atarudi tena pale pale alipokuwa ametoka. Mfano labda alikuwa Dar es Salaam, maana yake atazunguka Dar es Salaam hiyo atarudi tena pale pale Dar es Salaam. Lakini yule dereva wa kwanza maana yake alikuwa na malengo ya kufika wapi? Ya kufika Mbeya, lakini atatafuta njia yoyote mpaka aweze kufikia wapi? Mbeya. Kwa hiyo malengo ni kitu cha msingi sana katika maisha yako. Haijalishi saizi huna kitu, haijalishi saizi maisha ni magumu, lakini weka malengo, vitu ambavyo unavitarajia hapo baadaye, na weka imagination, yani tengeneza picha ya hayo malengo yako. Mfano labda unahitaji ununue gari, hakikisha kwamba unatengeneza picha kichwani, yapitia yale malengo yako kila siku, yapitia yale malengo yako. Kadri unavyozidi kuyapitia, maana yake inazidi kujijenga picha kichwani. Labda mwisho wa siku jione kama tayari unamiliki hilo gari, jione labda tayari umeshafungua kampuni. Kwa kufanya hivyo utaweza kufocus katika malengo yako na itakuwa ni rahisi sana kwa wewe kutoka katika nini, katika umaskini, au kwa wewe kuanza kuweza kuelekea katika njia ya mafanikio. Kwa kitu cha kwanza cha msingi cha kwanza, kama hauna malengo, hakikisha saizi hapa, chukua karatasi, andika ni vitu gani ambavyo unavipenda baadaye, labda baada ya miaka 2 au baada ya miaka 3 au baada ya miaka 5 au baada ya miaka 10 mbele uje kuwa navyo. Kwa hakikisha unaandika yale malengo. Kwa hiyo unapoandika yale malengo, manake hiyo itakusaidia wewe kufocus katika malengo yako, kufocus njia gani ambazo utazitumia ili uweze kuyatimiza hayo malengo yako. Kuhakikisha kwamba unakuwa na malengo. Unaweza kupata shilingi ngapi sasa? Kuna watu wengine anaweza labda kupata shilingi 50,000, mwingine anaweza kupata shilingi 100,000, mwingine anaweza kupata shilingi 200,000, mwingine hawezi kupata fedha yoyote. Pale anasema mimi sina fedha yoyote. Kwa hiyo tuanze na mtu ambaye anasema labda anaweza kupata shilingi 100,000 au shilingi 200,000 au shilingi 300,000. Kwa hiyo kwa mtu ambaye labda unaweza kupata shilingi labda 50,000 au 100,000, unatakiwa ukae chini ufikirie ni biashara gani ndogo ambayo utaweza ukaifanya hiyo biashara wewe utaipenda. Na hiyo biashara inaweza maanake ukiweza kuanzisha biashara, maanake ili unaenda sasa kuzalisha fedha yako. Maanake ile fedha yako itaanza kuongezeka. Labda umeanza labda na biashara na mtaji wa shilingi 50,000, maanake ukianza labda ukafanya labda baada ya miezi mingapi au baada ya mwaka ukajikuta labda katika ile 50,000 labda umepata faida, labda una mtaji kabisa pamoja na ile hela ambayo ulianzia biashara, unakuta labda una shilingi 500,000 au 600,000. Maanake pale ushazalisha ile 50,000, maanake imezaliana mpaka imeweza kufika labda 500,000, 600,000 mpaka milioni 1. Kwa hiyo unatakiwa ufikirie sasa ni biashara gani sasa ambayo mimi naweza nikaifanya, na hiyo biashara ni ndogo ambayo naweza kulingana na fedha yangu hiyo, ambayo inaweza ikanipa nini, ikanipatia mafanikio, ikanitoa katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Maanake hapa hii ni hatua ya pili ya wewe ya kuelekea katika mafanikio. Mfano labda mtu labda ana shilingi labda 50,000 au shilingi 100,000, labda akasema mimi bwana, kwa mazingira niliyopo naweza nikaanzisha labda biashara labda ya kuuza mihogo. Maanake na menya mihogo ile naichemsha na ikaanga, Nauza kwa watu. Kwa hiyo manake hapo tayari ameshapata nini kitu cha kufanya. Na hiyo kwa vile si anaweza kupata labda shilingi 50,000 au shilingi 100,000. Kwa hiyo akigundua hiyo biashara na akaanza kuifanya hiyo biashara. Na hapa ndugu yangu, kitu ambacho ningeomba ukitambue kwamba usipende sana yale mafanikio haraka sana. Kuna watu ambao wanataka akianza saizi labda ameanza labda kukaanga labda mihogo, labda ameanza kufanya biashara yoyote ile, akaanza kuona labda biashara iende ndani ya mwezi mmoja, anaacha kufanya biashara, anasema bwana, hii biashara mimi siwezi. Na kitu kingine cha msingi unatakiwa ukitambua kwamba usiwe na aibu unapofanya, manake wewe unatoka huko katika hatua za kuelekea katika mafanikio. Kwa hiyo huhitajiki uwe na aibu kusema hichi biashara nikianza kufanya watu watanioneje au watu watasemeje. Kwa hiyo hauhitajiki sana uwe na aibu katika kitu chochote ambacho unakifanya. Jiamini wewe kama wewe. Labda mtu mwingine tena akasema labda mimi na mtaji wa shilingi 50,000 naweza nikaanza labda biashara ya kwenda kununua kuku labda vijijini huko au sehemu ambapo zinauzwa bei rahisi, naenda kujumlisha kwa watu wengine. Kwa maana yake pale labda unakuta ndani ya mwaka labda unakuta ametengeneza labda faida labda shilingi labda 600,000 500,000 kwa mwaka mzima akifanya labda hiyo biashara. Lakini alianza labda na mtaji tu wa shilingi ngapi? Shilingi 50,000. Kwa hiyo unatakiwa ukae chini ufikirie ni biashara gani ambayo unaweza ukaifanya kulingana na fedha ulionayo. Na kama labda una mtaji labda shilingi 300,000, chukua labda 200,000 ndio ingiza kwenye biashara. Hiyo 100,000 iweke kama akiba. Tena turudi kwa mtu ambaye anasema labda mimi sina uwezo wa kupata fedha yoyote. Kuna biashara zingine ambazo hazihitaji mtaji wowote. Mfano hiyo biashara labda naweza kusema kwamba ni biashara labda ya udalali. Mfano labda mtu ana nyumba, anahitaji labda mijini, anahitaji mtu afanye nini? Anahitaji wapangaji. Kwa hiyo unaenda kuongea na yule mtu, bwana mimi bwana nipe kazi ya kukutafutia nini wapangaji. Kwa hiyo utaenda utatafuta wapangaji na pasenti fulani atakuwa anakulipa au atakuwa anakulipa yule mtu ambaye unamtafutia nini chumba. Kwa hiyo unatakiwa utambue, ukae chini ufikirie ni biashara gani ambayo unaweza ukaifanya kulingana na fedha au kulingana na mtaji ulionao. Mfano na mtaji wa shilingi 50,000, kaa chini fikiria ni biashara gani sasa naweza nikafanya kulingana na hii fedha nilionayo. Huna fedha, kaa chini fikiria, labda unaona biashara labda udalali na biashara zingine zipo nyingi ambazo unaweza ukazifanya, labda huna fedha yoyote bila mtaji. Ila ukipata sasa mtaji, maana labda unafanya labda biashara ya udalali ukapata ule mtaji, unatakiwa ile fedha uitumie vizuri, nenda kaiwekeze sasa, kaanzishe tena biashara. Maana ukiweza kuanzisha biashara pale, maana unakuwa katika hatua hii ya pili. Kwa hiyo tunaelekea sasa katika hatua nyingine ya tatu ya msingi sana. Kwa hiyo kaa chini, hatua ya pili kwanza, kaa chini, fikiria unaweza kwanza wewe kupata shilingi ngapi. Ukishatambua kama mimi naweza kupata 50,000, 100,000, 200,000, kaa chini sasa, fikiria ni biashara gani ambayo wewe unaweza sasa kuifanya kulingana na fedha ambayo ulionayo. Kwa hiyo zingatia hii hatua na nenda kaitumie katika maisha yako, utaweza kupata mafanikio makubwa sana. Amini katika kitu ambacho unaenda kukifanya. Ndugu yangu, pasipo kuamini katika kitu ambacho unaenda kikifanya itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika hicho kitu. Kwa sababu gani? Katika process nzima ya mafanikio, manake utapitia mambo mengi sana, utapitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo unatakiwa uamini katika kitu ambacho unaenda kukifanya. Manake unaweza ukapitia wakati mgumu sana, unaweza ukakatishwa tamaa na watu wengine, unaweza ukadharaulika na watu kwa vile unafanya labda biashara ambayo labda haieleweki. Mfano labda unauza mihogo, watu na wengine wanaweza kukudharau. Kwa hiyo unatakiwa uamini wewe katika hicho kitu ambacho unakifanya. Ukiweza kuamini itakuwa ni rahisi sana kwa wewe kuendelea kusonga mbele hata kama ukipitia wakati mgumu kiasi gani. Lakini usipoamini katika kitu ambacho unaenda kukifanya itakuwa ni swala rahisi sana kwa wewe kukata tamaa na kuacha kukifanya hicho kitu. Kwa sababu gani? Hukiamini wewe kama wewe. Kwa hiyo unatakiwa wewe uwe na imani kubwa sana katika kitu ambacho unaenda kukifanya. Mfano labda naenda kuanza kuuza mihogo, labda unatakiwa uamini katika hiyo biashara, useme hii biashara itaweza kunifanikisha, hii biashara itaweza kunipatia mafanikio. Kwa hiyo unatakiwa kwanza uamini katika kitu ambacho unaenda kukifanya, katika biashara ambayo unaenda kuifanya. Japokuwa ni biashara ndogo, amini kusema hii biashara itanitoa katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine ya mafanikio. Kwa sababu gani? Kwa kufanya hivyo, kwa kuamini kwamba hichi kitu kitaweza kunifanikisha katika maisha yangu, itakupa nguvu na hamasa ya wewe kufanya hicho kitu kwa bidii. Itakupa nguvu na hamasa ya wewe kuongeza ubunifu katika hicho kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo unatakiwa uwe na uamini katika kitu ambacho unaenda kukifanya katika maisha yako. Hii ni hatua ya tatu ya msingi sana, zingatia hii hatua na nenda kaitumie katika maisha yako. Kama umependezwa na video hii, tafadhali usisahau kulike, kusubscribe kama bado hujasubscribe, Na kuniandikia komenti zako hapo chini kwamba je, upo tayari kuanza kuchukua hatua sasa? Niandikie komenti zako hapo chini, nitazipitia. Asante sana. Episode ya pili inakuja hivi karibuni. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, usisahau kulike pia na kushare kwa watu wengine ili waweze kujifunza zaidi.